Kwa majina naitwa Abel Daudi, ni katibu wa timu ya Buhanda Boda FC. Nashukuru Mwenyezi Mungu, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikiwa kucheza mchezo ambao ni mzuri, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atujalia tumepata ushindi wa goli moja na hatimaye tumeweza kuwa mabingwa wa Main FM Cup 2025. Kwanza tuwashukuru Main FM Cup, ni wadau ambao wamekuja kufanya mapinduzi ya kimpira katika mkoa wa Kigoma. Kwa kweli tunawashukuru sana na wanasababisha vipaji kuongezeka. Lakini sambamba na hilo tunawashukuru Azam TV ambao nao ni miongoni mwa wadhamini ambao wamesababisha ligi hii ya Main FM Cup 2025 kuendelea na hatimaye kutamatika siku ya leo. So tunawashukuru sana kwa sababu mwisho wa siku wamefanya wachezaji wa mkoa wa Kigoma kuendelea kuonekana na vipaji baadhi kuendelea kuonekana zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mbugi kutoka Buhanda. Kiukweli naona Main FM wamezidi kuboresha mashindano hayo. Kila msimu naona kama yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na waendelee kuongeza yale ambayo wanaona yanaleta lapsha lapsha ndogo ndogo ili kuweza kuboresha zaidi. Lakini kwa ujumla kwa fainali ya leo naweza kusema na furaha kwa timu yangu kuibuka kuwa mabingwa. Lakini siri ya ubingwa nadhani ni kujiandaa vizuri. Tulijiandaa vizuri na ndio maana tumeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo niseme hii ni salamu pia kwa msimu ujao Main FM wajue kama Buhanda tunataka tuendelee kuchukua back to back mara tatu. Kwa hiyo wajiandae na wajue kama Buhanda tupo na tuko sambamba nao, tunahitaji tuchukue zaidi ya mara tatu ili kombe watupe liwe la kwetu moja kwa moja.
Kwa majina naitwa David Sajese. Nashukuru sana kwa mchuano hii ya Main FM. Mimi kipaji changu ya mpira nashukuru Mungu sana ananijalia sana. Na napenda nisonge mbele nishishilie hapa Buhanda. Nisonge mbele kabisa. Mimi ya kwanza namshukuru Mungu. Cha kwanza ni Mungu mbele ya yote, tunamtanguliza Mungu kabisa. Kingine ni mazoezi baadaye, vingine vyote baadaye. Hii nishukuru sana wana Buhanda wakazana na mazoezi. Wakazana mazoezi kabisa. Ushashukuru tu Mungu, ushakazana mazoezi, ushapana tu mazoezi, ushafanya mazoezi utafaa vizuri kwenye mechi. Hii nishukuru sana wana Buhanda wakazana na mazoezi. Wakazana mazoezi kabisa. Ushashukuru tu Mungu, ushakazana mazoezi, ushapana tu mazoezi, ushafanya mazoezi utafaa vizuri kwenye mechi.
Jina anaitwa Benedicto Charles. Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya kupata ushindi siku ya leo. Yote kwa yote napenda kuwashukuru makocha wetu, benchi la ufundi kutuandaa kipindi chote hichi mpaka nafikia hatua ya leo kuweza kuibuka mabingwa. Mimi sina mengi sana ila nawapongeza Main FM kwa mashindano mazuri ya leo. Mashindano ni bora, waendelee hivi kila siku. Mimi naamini vijana tutapata nafasi ya kutokea hapa hapa kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Eliki Matayo, ni kocha wa Buhanda Bodaboda. Namna ambavyo napenda kuyazungumzia mashindano ya Main FM, kwanza niwape maua media hii. Unajua unapofanya hivi sio kwa faida tu ya media, unatengeneza vipaji, watoto wanaonekana, inakuwa fursa pia kwa vijana wetu. Tunaomba tu isiishie hapa, wafanye zaidi na zaidi, sababu ina faida kwenye jamii yetu. Main FM imetoa fursa kwa vijana kuonekana. Kama ni mwanga wa taa umewamulikia vijana wetu, tunaamini kuna mahali wataenda. Kwenye upande wa timu yangu tumekuwa tukishinda, hatujawahi kushindwa. Na tunashukuru sababu pamoja na kushinda tumekuwa tukipokea mialiko mbalimbali, lakini isiwatishe kutokutupa mialiko. Sisi kila mwaliko mtakaotupa tutashinda tu. Tunaomba mtupe mwaliko, tutafanya na tutafanya zaidi. Timu yetu imekuwa kivutio sana kwenye haya mashindano. Shukrani kwa wachezaji, shukrani kwa wanabuhanda, wametuwakilisha vema, support ilikuwa kubwa, tunashukuru sana.
Majina yanaitwa Mustafa Nuni, kocha wa Bugaza FC. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mashindano salama na kupata nafasi ya kutoka washindi wa pili katika michuano hii. Ya kitu kikubwa ni kwamba sisi tumeongeza experience katika wachezaji wetu, wameongeza experience baada ya kucheza game 4 mfululizo bila kupoteza. Ya kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nadhani Msimu ulioisha tulitokea hatua ya robo finali. Msimu huu tumetokea finali, lakini tumetoka mshindi wa pili. Sio kitu kibaya. Tunaenda kujipanga, Mungu akijalia msimu ujao tutajipanga kuwa washindi katika michuano hii. Yeah. Kitu kikubwa ni kwamba kwanza mchezo wa mpira wa miguu au mchezo wote unaoleta watu pamoja. Unawaleta watu pamoja, wachezaji wote wanakuwa kama ndugu. Ule muda wa kwenda kufanya vitu viovu nini unakuwa ni muda wanaukosa. Wanakuja uwanjani kufanya mazoezi, inakuwa ni sehemu nzuri ya maisha na kujenga jamii pia. Yeah.
Kwa majina naitwa Pasco William Chua, ni mkurugenzi mwenza wa Mainstream Group pamoja na Main FM. Sisi kama taasisi, kama kituo cha redio, tunapenda kuwashukuru sana sana wadau wote ambao wametuunga mkono. Tunapenda kushukuru timu zote, tunapenda kushukuru uongozi wa Kigoma wa serikali kwa kuweza kufanikisha mashindano haya. Mashindano haya yametupa mafanikio sisi kwetu, kama mnaweza kuona kwamba audience au watu ambao wamekuja katika mashindano haya ni wengi, mashabiki, lakini pia tumefanikiwa kutoa elimu mbalimbali. Tumekuwa na semina kadhaa ambazo semina hizo zimeweza kutoa elimu kuhusu mambo ya uwekezaji, imeweza kutoa elimu kuhusu mambo ya usalama barabarani, na pia tumeshirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo kama UTT ambaye ameweza kutoa semina. Na sisi tunasema kwamba huu ni mwanzo tu. Haya mashindano yalianza mwaka jana, yalianza na timu 8, lakini mwaka huu tumeongeza timu, zimekuwa timu 16. Na niwaahidi tu kwamba mwakani haya mashindano yatakuwa yameboreshwa zaidi, kuanzia kwenye idadi ya timu kufikia mpaka kwenye zawadi ambazo tunatoa. Lakini pia tumeweza kuongeza, haya mashindano yalikuwa yanasikika live kwenye redio yetu Main FM, lakini leo tumeweza kurusha live kwenye YouTube, na tunaamini mwakani haya mashindano yataweza kuonekana live kupitia katika channel zetu mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwakaribishe tena kwenye Main FM Cup msimu unaokuja. Main FM Cup 2025, vijiwe vimeitika kibabe. Kuna vipaji vimekuwa vikionekana na baadhi ya viongozi wa makocha wa timu wamekuwa wakija. Kwa mfano kama timu ya Mashujaa wamekuwa wakifanya mawasiliano na hao wachezaji na pia wanaenda kufanya majaribio. Lakini pia uongozi wa soka wa Kigoma pia unakuwa unakuja katika haya mashindano. Kwa hiyo na wenyewe pia wanaona vipaji, na yoyote yule ambaye anahitaji kuwasiliana na hawa wachezaji kwa ukaribu anaweza akaja Main FM tukampa mawasiliano, lakini pia anaweza akaenda katika timu husika, kwa sababu viongozi wa timu zote tunawafahamu na ni rahisi kuwasaidia. Sisi lengo letu vipaji visiishie hapa, basi viende mbali zaidi, viende vifike mpaka kwenye timu ya ligi kuu huko, ikiwezekana waende kucheza kimataifa.